Asante sana. Vile ndugu yangu amesema, siku ya leo tumetoka hapa game tukiwa tumekuja kusindikiza mzee rafiki wetu ambaye alikuwa waziri wangu wa elimu, Profesa George Magoha. Si mnamjua? Na sisi sio watu wa kutupa marafiki, na tukasema ya kwamba vile tumesimama na tumekaa na yeye, lazima tumsindikishe hii safari ya mwisho. Na ndipo tukakuja na tumemaliza. Sasa wakati mimi nilikuwa nataka kuelekea, baba akasema, sasa wewe huwezi kwenda namna hiyo, ukuje kwangu na wakose kukusalimia watu yetu. Mimi nikasema basi, hivyo umesema ndivyo tutafaa. Na ndipo tuko hapa. Vile mjuavyo, mimi nimekuwa rais kwa muda wa karibu miaka 10, si ni kweli? Lakini sasa mimi nimestaafu, si ndio? Lakini kustaafu sio kuchoka. Ama namna gani? Kustaafu sio nini? Hata wengine wanastaafu wazee ndio nguvu inaongezeka. Ama ni namna gani? Na mimi wakati hata kama nimewacha siasa active, mimi bado ni mfuasi wa nani? Mfuasi wa nani? Sasa akiniambia twende lazima twe. Na ndipo mimi nasema mimi nilimuunga mkono wakati huo na bado nitaendelea kumuunga mkono kwa sababu mimi naamini yeye ni mtu wa ukweli, yeye ni mtu anataka kuunganisha Wakenya, yeye ni mtu anataka amani katika taifa letu, na ni demokrasia na haki yangu kusupport yule mtu mimi nataka. Ama ni namna gani? Mimi hakuna kiti natafuta, lakini baba akitafuta mimi sina shida, mimi niko hapo. Ama ni namna gani? Si ni hivyo? Kwa hivyo mimi sitaki ninene mengi. Mimi wacha mimi nisiongee hiyo, mtasikia Orengo hapa atawajibu na wengine. Lakini kile kitu mimi najua, uongozi wa kupiganisha hautaweza kumaliza njaa. Kwa hivyo wenzangu, wacha nimalize kwa kusema hivi. Sisi tuko pamoja. Ombi letu ni amani na umoja wa Wakenya. Ombi letu ni zile shida Wakenya wako nazo zitatuliwe. Ombi langu ni vijana wetu wale walikuwa wanafikiria kutakuwa makazi wapate makazi. Tunaelewana? Na chakula na mambo yale mengine yote. Kwa hivyo mimi yangu ni kuwasalimia, kusema sisi tuko pamoja na nyinyi. Mkitualika sisi sasa kazi yetu ni harambee hapa, sijui hii hapa, sijui hii kidogo hapa. Labda mkiniitia kanyama naweza kuja tukae, mkiniitia kakitu ingine sawa tu, nitakuwa na nyinyi hapo, mimi sina shida. Siasa tumewaachia wakina Raila watuongo, mtawafuata, mtawasikiza. Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana.
Asanteni wananchi wapendwa, niombe njia safi wakati.
Imerudi chini, imerudi chini. Si kila kitu imeenda juu juu, sivyo? Kwa hiyo sisi naambia nyinyi kwamba hawa jamaa walikuwa wanafanya porojo peke yake, walikuwa hawana nia ya kujenga uchumi wetu. Ushuru imeongeza kwa kila kitu, kila kitu. Hao jamaa wanadai ushuru hapa na pale, sivyo? Hata karo ya shule imepanda, ama sivyo? Sivyo? Walikuwa wanasema tu Uhuru ndio analeta shida.
Uhuru si ameenda nyumbani? Si Uhuru ameenda nyumbani? Umeona afueni? Kwa hivyo sisi tunaambia nyinyi kwamba ukombozi inakuja. Nataka nyinyi mkae gangari. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na nyinyi. Tuko pale na Eugene Wamalwa. Tuko pale na James Orengo. Bwana Wandayi yuko hapa. Jeshi la Azimio. Azimio. Nikisema Azimio inawezekana. Azimio? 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 Kuna wale wengine wabunge wengine ambayo wanapelekwa kama kwa mnada. Wanapelekwa kama mnada. Kama ng'ombe inapelekwa kwa mnada. Ati wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo State House. Hakuna maendeleo State House. Wale ambao wanaenda kule wanaenda kwa sababu ya tumbo yao. Tunaona vizuri? Tumesema kama wameshikwa na umalaya ya kisiasa waende. Si waende? Si waende? Tumesema afadhali tubaki wachache ambayo wako na msimamo kuliko kuwa na kikundi ambayo ni waoga wote na watu wa tumbo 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 tumbo. Mnakubali namna hiyo? Mbunge ambaye ameenda aende aende kabisa. Sio? Sisi tuko na wananchi. Tunataka kusimama na nyinyi ili tuhakikishe kwamba haki yenu imepatikana. Sisi tulisema maskini watapata 6,000. Si nilisema nguruwe sita? Sisema nguruwe sita? Sivyo? Na elimu vile vile tunasema watu watasoma bure, sio? Hiyo tulikuwa tunajua mpango pale pesa itatoka. Hawa jamaa walikuwa hawana mpango yoyote. Walikuwa wanadanganya watu tu ati hustler, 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 hustler. Hustler imeenda wapi sasa? Hustler si upumbavu hiyo? Si upumbavu? Kwa mimi nauliza nyinyi, mko tayari? Mko tayari tena? Ngapi wako tayari? Nione mkono hapa tena. Wacha sasa nimpatie ndugu yangu Rais wa nne wa Jamhuri wa Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, aongee na nyinyi.
Asante sana ndugu yangu. Luanda oye! Luanda oye! Luanda hamjambo? Hebu tusalimiane tuone kama mnakumbuka, tusalimiane vile tulikuwa tunasalimiana. Asante sana.